Pointi za kwanza ambayo nitafungua leo ni pointi ambayo inaongea mambo ya urithi. Munisaidie nifundishe, nishubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utanisikiliza leo vizuri, najua hii wiki kuna watu watakombolewa hapa na maisha yatafunguliwa. Auweza kufunguliwa na bado haujajua nini kinaendelea kwa maisha yako. Katika maneno ya kurithi, kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza kuviriti kiroho wala kimwili. Kwa ule anaandika, unaweza andika. Katika urithi unaweza kuriti maneno ya kiroho wala urithi wa maneno ya mwili. Kuna watu wanariti utajiri, wanariti manyumba, wanariti mavazi, wanariti pesa, wanariti vitu kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hata hapa duniani wanariti mpaka na akili na mawazo ya mtu mwingine. Ukiangalia vikosi vya watu wanafanya ma politics, amen, siasa, utaona kama muko na leader, kiongozi wenu hana mawazo fulani kuhusu nchi, watu wote ambao watakuwa nyuma yake watariti mawazo yake. Na inawezekana watu wanashinda kuishi maisha yao ambayo Mungu aliyowaumba nayo, na wanaanza kuishi maisha ya mawazo ya mwanadamu kama wao. Hiyo pia ni urithi. Na hiyo hatua ya urithi inaweza kufanya watu wanashinda kuwa na vision ama ono nzuri ya maisha yao, wanakuwa na ono ya kuambatana na mafikiri ya mtu fulani.